Wapenzi katika imani, jambo la dhulma ni jambo baya sana. Madhara yake na maafa yake ni makubwa hapa ulimwenguni na kesho akhera. Hapa ulimwenguni huwezi kuishi kwa amani ikiwa umemdhulumu mwenzako. Vipi leo unaweza kuishi na amani ikiwa umempora na kumpokonya ndugu yako mali yake? Wewe uwe unafurahika kwa kupitia mali ile, lakini ndugu yako awe anateseka kwa kumpokonya mali kama ile. Hata kama una uwezo wa kudhulumu, hata kama una uwezo wa kumnyang'anya mtu, usijaribu kufanya kitendo kama hicho kwa sababu ya madhara yake. Kuna mshairi mmoja anasema, la tadhlimanna walau kunta muqtadira, usijaribu kudhulumu hata kama una uwezo wa kudhulumu. Una jina, una cheo, una hadhi, usijaribu kutumia cheo chako wala uwezo wako wa kifedha na kimali ukaamua kwenda kumdhulumu yule ambaye ni mnyonge. Fa inna dhulma yarji'u kubahu ila nadam, hakika ya dhulma marejeo yake mwisho inakuwa ni majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabih, macho yako yanalala lakini yule uliyemdhulumu hajalala, yupo macho. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea wewe maafa na maangamivu na mambo mabaya, na utambue jicho la Mwenyezi Mungu halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kwa hiyo hata kama una uwezo wa kumdhulumu mtu kwa kupitia cheo chako, kwa kupitia jina lako, kwa kupitia hadhi yako, usijaribu, kwa sababu maafa yake katika ulimwengu utakosa amani na ile mali ambayo kwamba unayoitumia ambayo siyo ya kwako. Lakini pili, yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuzichukua amali zako na kumpa yule ambaye uliyemdhulumu duniani. Na ikiwa mathalan hauna amali ambazo zitaweza kuchukuliwa na kupewa yule ambaye kwamba uliyemdhulumu duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atayachukua madhambi na makosa ya yule uliyemdhulumu, kisha utabandikiwa wewe. Hatimaye hasara yake ni kuupata moto wa Jahannam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza jambo la kudhulumu.